Kwa uzoefu, tumeshinda kwa sababu ya ubora wa kikosi chetu. Tunafahamu ubora wa Simba, tunafahamu historia ya Simba na tunaamini Simba jana wametupa game tafu, Simba jana wametupa mechi nzuri, lakini uzoefu na ubora wetu umetupelekea sisi tukashinda mchezo wa jana.
Goli 8 jana zimeishia wapi Dosa? Tuanzie hapo.
Mchezo una sehemu kuu tatu, ndani ya uwanja, nje ya uwanja na kwenye magazeti. Midomoni tulishinda goli 8, lakini ndani ya uwanja tumeshinda goli 1. This is football. Mengine yote ni ngonjera tu kwenye mpira, lakini jana tumeona namna football ilivyochezwa. Naamini Watanzania wengi wameenjoy, wamefurahi. Lakini kuna jambo moja halikuwa sawa ndani ya uwanja. Pengine
Lipi hilo?
tumeona mwamuzi alivyoharibu mchezo wa jana.
Eh?
Mwamuzi ameuharibu sana mchezo wa jana. Kuna matukio ya haki.
We Dosa.
Kuna matukio ya haki mwamuzi alitakiwa kuyafanya akashindwa kuyafanya. Moja, tukio la penalty la Kevin Kijiri. Very clear penalty. Simba wali deserve kupata ile penalty. Yanga wali deserve kupata penalty kupitia kwa Stephane Aziz Ki. Lakini Yanga pia walifunga goli kwa Stephane Aziz Ki. Haya yote mwamuzi ameshindwa kuyatafsiri kwenye sheria 17 za mpira. Tunamlaumu, hatukupendelezwa kwa jambo alilofanya Hery Sasii. Tunafahamu ubora wake na tunafahamu uwezo wake. Lakini jana mechi ilimshinda kwa asilimia zote.
Jana mwamuzi?
Mechi jana ilimshinda kwa asilimia zote Hery Sasii.
Okay.
Sheikh, mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo inateka hisia za Watanzania wengi sana. Ni mechi ambayo inachukua hisia za wanamichezo wote duniani. Na naamini kwenye hii dabi ya Simba na Yanga ni namba 5 namba 6 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Hapo unapata tafsiri kwamba huu mchezo ni mchezo mkubwa. Kwa hiyo unahitaji mwamuzi ambaye pengine anatembea na moment, pengine mwamuzi ambaye yuko very very key. Jana tumemwona Hery Sasii, mchezaji yoyote akimsemea mwenzake anapiga faulu.
Eh?
Yaani Yanga ilikuwa ikifanya kidogo tu mwamuzi kaeka faulu. Ndio. Mchezo ulikoswa ladha kwa sababu ya firimbi nyingi za mwamuzi. Sisi tumekwenda Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuenjoy football. Wana Simba wamesajili, wana Yanga wameboresha timu yao. Mimi naamini kama sio ubora na uzoefu wa Yanga, mechi ya jana Simba wangetufunga.
Eh?
Kwa sababu ya mwamuzi. Mwamuzi hakuwa sawa. Nyinyi waandishi hamkuona goli la halali kabisa la Stephane Aziz Ki. Mimi nimeona, nimezungumza kiutani kwa mtani wangu mbele, nikamwambia inawezekana kutokana na Stephane Aziz Ki kila mechi anakutana na Simba lazima wafunge. Ameona jana, ameona kukataa ile goli. Lakini ni goli halali, ni goli ambalo alikuwa na makando kando, na ni goli ambalo pengine lingemuongezea nani status ya Stephane Aziz Ki kuifunga Simba kila muda.
Tuondoke huko turudie huko. Wapinzani jana mmewaonaje kwanza?
Wako vizuri, wako vizuri sana. Naamini ndani ya misimu miwili, msimu mmoja ambao wakicheza hivi hivi watakuwa na timu kubwa sana kwenye bara la Afrika. Tunaona wanakwenda kucheza mashindano ya kombe la shirikisho, pengine kwenye ama kombe la shirikisho Simba ndo anaweza akawa bingwa kama akicheza kama alivyocheza jana.
Eh?
Kama unajua wakati mwingine inawezekana mechi ya dabi inakuwa na ufanisi mkubwa sana. Lakini kama ufanisi huu Simba aliotumia jana akiendelea mpaka msimu mzima, Simba anaweza akapata chochote kwenye ligi kuu.
Mpaka ubingwa anaweza akachukua.
Anaweza akapata kitu chochote, anaweza akapata nafasi ya pili.
Mbona kwenye ubingwa unatoka?
Bado tusiwape pressure wana Simba.
Eh?
Yaani wana Simba lazima mkae na mfahamu timu yenu inajengwa. Na kwa bahati nzuri msingi wa timu yenu ni mzuri.
Eh?
Tunaona wachezaji 13 wapya kwenye timu yao. Benchi zima la ufundi lipo kwenye timu yao. Lakini unaona amekwenda kutoa upinzani wa hali ya juu kwa bingwa mtetezi, kwa bingwa CRDB, kwa mtu ambaye amecheza nusu finali ya ligi, robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sio jambo dogo. Hapa Simba hawajapata chemistry. Lakini fikiria kesho na kesho kutwa Simba itakuwaje. Niwapongeze sana Simba Sport Club. Wamecheza vizuri na naamini huko mbele Simba watatoa kitu chochote kwenye upinzani wetu.
Tumzungumzie mfungaji bora wa goli la mchezo, Maxi Mpia Nzengeli. Unamzungumziaje tachi zake yeye pamoja na Pacome Zouzoua, bila kumsahau Walidi Aucho Doctor, kafanya makubwa sana jana.
Wachezaji wote wa Yanga wamecheza vizuri sana. Pressure wamejua kuimudu, skills wamejua kuzimudu, lakini wamejua kuihandle mechi nzima. Na ndio maana unaona bao lilofungwa na Max Nzengeli ni contribution ya timu ya wachezaji wote wa Yanga. Tunaona pasi zimepigwa kama Real Madrid, watu wanapeana pesa tu. Pa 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 mpaka chuma. Jana nilikuwa nasikiliza mpira baada ya mechi kuisha Benjamin Mkapa, nilikwenda kusikiliza mpira kwenye Azam kupitia lugha ya Kiingereza Peter Otai. Yaani baada ya kumtaja Max Nzengeli akamtaja Kylian Mbappe.
Eh?
Yaani baada ya kumtaja Khalid Aucho amemtaja Casemiro.
Yaani baada ya kumtaja Duke Abuya amemtaja Bellingham. Bellingham unamjua? Hatari sana. She, kama ingelikuwa sio muamuzi, Simba kwa tunafunga zaidi ya chuma tatu. Hey,
Kama ingekuwa sasa, hii ni huruma ya mwamuzi au?
sio muamuzi. Inawezekana. Inawezekana, lakini sitaki kukubali 100%.
Kwa hiyo kama sio
Kama sio mwamuzi, ndio kuna magoli halali. Kuna clear ambayo penalty zimekataliwa Yanga na Simba. Kuna magoli yamekataliwa. Nyinyi hamkuona waandishi? Lakini ule ndio ukubwa wa Yanga. Msimu uliopita tulicheza na mechi ya ngao dhidi ya Simba Tanga. Tulifunga chuma mbili, mwamuzi nafikiri alikuwa Jenis Teruki akazikataa zile goli. Lakini jana tumefunga chuma tatu, refa akakubali moja, dakika 90 zimemalizika, tumeingia nusu finali. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Tuzungumzie kwa upande wa pili watani wako. Jana tumemshuhudia Debora Fernandes akikata umeme kweli kweli, kumzuia Khalid Aucho, kumzuia Duke Abuya pasipokuwa kuna kutembea
Zidabi. Lakini pia lazima tumpongeze Debora, amejitahidi kuzuia kukata mashambulizi yetu. Kwa sababu kama tulivyokuambia tulikuwa tuna mpango kazi wa kumfunga Simba zaidi ya chuma tatu. Na sisi tuliwaambia kama tungewafunga Simba goli mbili, ushindi ulikuwa ni wa kwao.
Kama
Tungewafunga Simba chuma hizi, ushindi ulikuwa ni wa kwao.
mbili.
Lakini tumewafunga chuma moja, basi walichukua ushindi wetu.
Kwa nini?
Kwa sababu ubora wetu. Hakuna timu yoyote kwenye ile bara la Afrika sasa hivi haitamani kuifunga Yanga.
Hakuna?
Hakuna timu yoyote kwenye hili bara la Afrika ambayo haitamani kucheza na Yanga kisha kuifunga Yanga.
Lakini si mmeona?
Na ndio maana unaona Simba jana amefungwa, haikuwa story. Badilisha upepo, Simba angeshinda jana ingekuwaje? Mpaka mama zetu angetukanwa hapo.
Simba angeshinda jana?
Hii ndio Simba.
Yeah. Bwana, tuzungumzie hii hapa hii. Wamesajili watoto, wamesajili vijana, lakini baada ya mpira kumalizika tu, mwamuzi kumaliza kipenga chake cha mwisho tu hapo, kila mchezaji wa Yanga alionekana kalala chini, yuko hoi bin taabani.
Wachezaji wawili wa Simba Sport Club, mmoja anavaa jezi namba 10, simjui jina lake, aitwa nani?
Oua.
Na mwingine walimfuata Stephane Aziz Ki kwenda kupata elimu ya football. Nyinyi hamkuona waandishi? Waandishi hamkuona? Wachezaji wawili wa Simba Sport Club walikwenda kupata elimu ya mpira kwa Stephane Aziz Ki.
Kitasa kile. Sio kama wametoka timu moja brother.
She, ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Kwenye hii ligi yetu, kwenye hii ligi yetu hakuna namba 10 kama Stephane Aziz Ki. Au wote wanakuja wa Simba ni role model.
Kwa mpaka Faisal naye pia.
Wote wote wanatamani kuwa kama Stephane Aziz Ki.
Na Fei naye anatamani kuwa kama Aziz.
Wote wanatamani kuwa kama Chama.
Ah, si twende taratibu. Fei naye pia anatamani kuwa kama Aziz.
Wewe acha uzalendo kwenye mpira. Mpira unahitaji macho. Wewe ukiwekewa Stephane Aziz Ki na Faisal Salum unachagua nani?
Tuondoka na Fei.
Kwa sababu ni Mtanzania.
Sio Mtanzania.
Kwa sababu ni Mtanzania.
Kuna vitu ambavyo Fei hana.
Hakuna kitu chochote alichokifanya Faisal hapo Aziz Ki hajafanya.
Hakuna?
Kitu chochote alichokifanya Aziz Faisal hapo Aziz hajafanya.
Kwa nini?
Vyote amefunga chuma zaidi, MVP, mchezaji bora, Faisal amepata nini?
Kwa uwezo wa mpira na tactical tukianza kuzungumzia Fei.
Kwa uwezo wa mpira Aziz Ki ni bora, ndio maana bodi ya ligi pamoja na TFF wameamua kumpa uchezaji bora wa msimu. Wewe ina maana bodi ya ligi wamembagua Faisal? Msitaki kugombanisha watu. Tunampenda Faisali, tunafahamu ni Mtanzania, lakini ubora wake haufikii kwa Stephane Aziz Ki.
Okay, tumalize na hili hapa. Jana baada ya mchezo kumalizika tuliona kama ametweet hivi Hashim Ibwe. Baada ya kumalizika kwa mchezo mkaambia, nyinyi ambao mmekuja tunawashukuru. Tumeshampiga tano mwenzenu, tunawaalika tena Jumapili katika uwanja wa Mkapa. Hamwaogopi kwa style waliokuwa nayo?
Kwanza tuwapongeze Azam, wamecheza mpira mzuri, wameshinda mabao mengi, lakini yote kwa yote fainali ni mchezo mkubwa, hainaji maneno mengi. Wacha tuone itakuwaje, lakini naamini kwa kikosi changu kilivyokuwa kizuri, kwa wachezaji wetu waliokuwa bora, tunakwenda kushinda mchezo wa fainali siku ya Jumapili, Mungu akijalia.
Hamuogopi kocha Dabo?
Hatuwezi kuogopa kama tumefunga Simba nafasi ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika, yule tunakwenda kumfunga.
Sasa wenyewe wamekuanzisha tano.
Sheikh,
Yaani tunaenda finali tumempiga huyu tano.
wamecheza na nani?
Na Costi. Kwani wenyewe mlifunga Costi kaje?
Bas, tuache hapo hapo. Tuache hapo, wamecheza na Coast. Waambie sisi ni people, sisi ni watu, tutakutana Jumapili Mwenyezi Mungu akijalia.
Una kipi cha kuambia mashabiki wa Yanga Afrika?
Mashabiki wa Yanga, huu ni wakati wenu wa kuenjoy. Hakuna timu bora sasa hivi kwenye bara la Afrika kama Yanga.
No doubt. Hakuna timu bora kwenye bara la Afrika kama Yanga. Ni wakati wa kwenda uwanjani kwa wingi sana. Tunafahamu tulipoteza ngao msimu uliopita dhidi ya Simba, lakini safari hii tunaanza na alifu. Msimu uliopita tulianza na B, msimu huu tunaanza na alifu. Tunakwenda kuchukua ngao, tunakwenda kuchukua ligi kuu, tutakwenda kuchukua CRDB Bank msimu ujao. Lakini pia tunakwenda kucheza fainali ya ligi ya mabingwa kwenye bara la Afrika. Ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru sana, muda umekwenda, yote kwa yote, karibuni sana station, kituo kikuu cha habari nchini Tanzania.
Finali? Finali? Shukrani sana.
Asante sana.